Maafisa wa usalama na maaskari nchini pamoja na makampuni mbalimbali wamehudhuria katika chuo cha uhamiaji cha kikanda TRITA mkoa wa Kilimanjaro kupewa mafunzo mbalimbali ikiwemo kukabiliana na uhamiaji haramu nchini. Ikiwa ni mwendelezo wa mafunzo hayo, kamishna mstaafu wa uhamiaji vibali pasi na visa anasema.
Mimi naitwa Mary Kama, ni kamishna wa uhamiaji mstaafu, na kwa sasa kwenye masuala ya sheria, masuala ya ukaazi, ambapo hata compliance sasa hivi tunaona kwamba wana comply zaidi kuliko kabla. Zamani hata hawa watu ambao walikuwa ni ma HR walikuwa wana tabia labda za kuwaficha wageni, lakini kutokana na mafunzo haya yamewasaidia kupata upeo wa kuona masuala ya ulinzi na usalama ni ya kila mtu Mtanzania, na wanapokuwa wanafanya vitu kama hivyo vya kumficha mtu, ina maana kwamba unakwenda kinyume kabisa na uzalendo unaotakiwa kuwa nao.
Wakufunzi wa mafunzo hayo wameiomba jamii wakiwemo watumiaji wa vyombo vya usafiri kushirikiana kwa kutoa taarifa za watu wanaoingia nchini bila vibali maalum.
Kwa jina naitwa Mrakibu Mwandamizi wa Uhamiaji Fakihi Bakari Nyakunga, afisa uhamiaji mkoa wa Kilimanjaro. Leo tupo hapa kwenye semina ya wadau wa uhamiaji ambao wanapata elimu mbalimbali kuhusiana na masuala ya kiuhamiaji. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwakumbusha wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro kuhusiana na swala zima la usalama wa mkoa. Kuna shida pia ya uhamiaji haramu. Mkoa wetu sisi umepakana na nchi ya jirani ya Kenya, mpaka ni mkubwa, tuna vituo vitatu vya kuingilia, lakini bado wananchi ambao si waaminifu wamekuwa wakisaidiana na wageni kuingiza katika nchi yetu raia wa Ethiopia ambao hupita katika njia za panya. Kwa nafasi hii nawaomba madereva wa bodaboda, viongozi wa mitaa, viongozi wa vijiji, mama ntilie, wamiliki wa vyombo vya usafiri kama daladala pamoja na mabasi kushirikiana na serikali hususan idara ya uhamiaji kuhakikisha wageni wote ambao wanapita katika maeneo yao wanakuwa na vibali sawa sawa, lakini pia wanawatolea taarifa wageni ambao hawafahamu vizuri.
Naitwa Dr. Hussein Hamisi Namkambe, kaimu mkuu wa chuo cha Tanzania Regional Immigration Training Academy, chuo cha kikanda katika masuala ya kiuhamiaji. Mwendelezo katika kusimamia masuala ya usalama, ambapo usalama wa nchi yetu ni jukumu la kila mmoja wetu. Vyombo vya ulinzi na usalama peke yake haviwezi kutosha kuashua usalama wa nchi yetu. Kwa hiyo tungependa private sector na public sector viweze kufahamu mambo mbalimbali yanayohusu usalama, hasa hasa majanga yanayotokana na transnational organized crime, masuala kama human trafficking na masuala kama hayo yanayokwenda kuathiri jamii zetu. Kwa hiyo unaweza kuajiri mgeni, lakini kwa sababu una skills au una ufahamu wa namna gani ya kuassess mwenendo wake, ukajikuta nchi inapata matatizo ya ugaidi au masuala mengine kama hayo. Kwa hiyo kozi hii tunategemea washiriki watakuwa na uelewa mpana wa masuala ya usalama wa nchi yetu, lakini vile vile kuwarahisishia namna tunavyotoa huduma zetu, kupata feedback ya vile ambavyo tunatoa, kama kuna changamoto wana raise, na sisi tunawasilisha kwa management kwa ajili ya utatuzi.
Washiriki wa mafunzo hayo wameeleza faida ambazo watanufaika nazo baada ya mafunzo pamoja na kujijengea uwezo wa kukabiliana na vitendo vya kiuhalifu nchini.
Rabi S. Rabi, mimi Human Resource Manager kutoka kampuni ya African Group. Kuja kwenye mafunzo haya ni fursa kwetu kwa sababu tumepata uwanda mkubwa sana kama sisi waajiri, na mkiangalia sasa hivi kwenye nchi yetu mambo mengi yamefunguka, nchi imefunguka. Kwa wageni wengi wanakuja na pia tunaajiri watu mbalimbali kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo kupata hii kozi itatusaidia sana jinsi gani ya kuweza kuingiza watu ambao wa nje ya nchi, sawa, kuhusiana na ajira zao, sawa, jinsi gani wanapoingia kupata visa, kupata vibali vya kazi, hiyo itasaidia sana.
Jina naitwa Sara Moshi, ni mshiriki kutoka Tanga Cement. Meneja na ni mhusika mkubwa wa kuomba vibali kwa ajili ya wageni wetu wote wanaoingia kwenye kampuni. Inategemea kutoka na kitu cha tofauti, kwa sababu tumekuwa tukifanya kazi kwa mazoea.
Lakini leo ninaamini kabisa kwamba ninachokipata hapa kitakuwa ni kitu ambacho ninafanya kazi kwa kuelewa ni kitu gani ninafanya.
Zaidi ya maafisa usalama na maaskari na makampuni binafsi 45 wanatarajiwa kupewa mafunzo mbalimbali katika kukabiliana na changamoto pamoja na kutoa kero zinazowakumba. Kutoka hapa katika chuo cha uhamiaji mkoani Kilimanjaro, mimi ni Happiness Mguna, Global TV.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705.